Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu, jamaa na marafiki tunaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, bila shaka huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuendelea kupeana darasa zetu mbalimbali tofauti tofauti, na bila shaka darasa letu la leo linatuhusu jinsi ya kuvuta pesa. Tumekuwa na mtihani na mambo mengi sana juu ya masuala ya kiriziki na kadhalika, lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi sana katika hali ya utafutaji wa pesa. Hivyo basi nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana, ni namna gani, ni jinsi gani, ni njia gani tunaweza tukapitia. Leo hii nimeamua kuweka wazi jambo hili, na huenda ikawa ni faida kwa watu wengi, ili angalau yale maswali yawe ni yenye kupungua, na ikawa ni tija au ni faida kwa wote ambao wanafuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia kwa upande mwingine, wale wote ambao wako mbali wanaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, iwe nje ya nchi na kadhalika, iwe mikoani na kadhalika, basi pia wasihofie wala wasifikirie kufuatilia darasa hizi kwa kusema kuwa je, kama mimi nina shida hii au na jambo hili halitatimia kutokana na mimi niko mbali. Hapana, hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata wale ambao waliokuwa wako karibu hali ya kuwa hawapati majibu juu ya maswali wanaojiuliza, au wamekuwa ni wenye kufuatilia darasa lakini kuna baadhi ya mambo pia wenyewe imekuwa ni changamoto, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa kuulizana maswali yoyote na tukafahamishana. Lakini pia wale wenye matatizo yao na haja zao tofauti tofauti mbalimbali ambazo nimezielezea darasa nyingi, wenyewe wameshindwa kutatua matatizo hayo kupitia darasa zile, pia wanaweza wakanitafuta kupitia nambari 06 +255 622 12 48 12 plus, yani jumlisha 255 22 12 48 12 o jumlisha 255 7 16 21 48 12. Basi mnaweza mkanipata kupitia mawasiliano hayo, muwe ndani na nje ya nchi kupitia WhatsApp na kadhalika. Juu ya matatizo na mambo mbalimbali na kwa jambo lolote, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi usihofie kuwa uko mbali tatizo hili litakuwa ni gumu kuisha. Hapana, tuna uwezo wa kumaliza tatizo hili au tatizo lako hilo kupitia majina yako, uwe mbali uwe karibu. Moja kwa moja ni wahi haraka haraka kwenda kwenye darasa letu la leo, ili mradi tusichukue video kubwa yenye dakika nyingi, tuchukue wastani ule unaohitajika insha Allah. Darasa letu la leo linatuelezea, linatuambia kuwa jinsi ya kuvuta pesa. Ni jinsi gani, ni njia gani utapita ili kuweza kuvuta pesa. Wanasema chukua yai la bundi lenye alama ndani, hakikisha alama hiyo ni hizi ninazozitaja hapa. Chukua yai la bundi lenye alama ndani yake, hakikisha lina alama zifuatazo. Aidha liwe na alama ya msikiti, aidha liwe na alama ya jumba zuri, aidha liwe na alama ya Kiarabu, aidha iwe na alama ya nyota, au aidha liwe na alama ya mwezi au alama ya sungura. Baada ya kupata yai hilo, hakikisha lisionekane na mwanamke yoyote na ulitunze katika kitambaa cheusi utakachokuwa umekiwekea unga na mahindi na mkaa na pini kwa ajili ya kuwekea ulinzi, maana majini na wachawi huiba yai hilo la bundi. Na pia vile vile Utafunga siku 7. Pia utakuwa unafunga kwa muda wa siku 7. Utafunga kwa muda wa siku 7 kwa taratibu zipi? Kwa taratibu zipi? Utafunga siku 7 bila ya kula kitu chochote cha roho. Nadhani hapo nimefahamika na nimeeleweka vizuri. Utafunga kwa muda wa siku 7 kutokula kitu cha roho, yani sio kufunga usile chochote, bali utafunga kwa ajili ya kula vitu ambavyo vyenyewe ni vya roho. Mfano kama nyama, nyama inakuwa ni kichinjo, ni mnyama yule amechinjwa, ni kitu chenye roho. Kwa mfano kama samaki, samaki inakuwa ni kiumbe kile chenye roho. Mfano kama dagaa ni jamii hiyo ya samaki, ni kiumbe kile chenye roho. Basi usile vitu hivyo ambavyo vinakuwa wenyewe ni asili ya roho. Usile vitu ambavyo vinakuwa wenyewe ni viumbe vyenye roho. Usile vitu vya namna hiyo kwa muda wa siku 7, ndio utakuwa umefunga. Yaani utafunga kwa taratibu hizo. Lakini pia baada ya kufunga, yani kutokula vitu vyenye roho kwa muda siku 7, na wakati unafunga kipindi hicho ambacho cha muda cha siku 7 utakapokuwa unafunga, utakuwa unasoma barahati barahati barahati. Nadhani wenye kuifahamu dua ya barahati watajua, watafahamu mimi nakusudia unamaanisha nini, na ndio maana nikasema kwa yoyote atakayekwama, basi mimi naweza kumsaidia njia hizo kutokana na visomo ambavyo vitakavyohitajika na kadhalika. Utakuwa unasoma barahati barahati barahati. Utasoma barahati mara 3 kila siku. Utasoma barahati mara 3 kila siku kwa kulisomea yai. Kisha siku ya mwisho utakuwa katika sanduku safi. Kisha siku ya mwisho utaliweka hilo yai katika sanduku safi la mbao, na katika sanduku hilo utaweka na pesa yoyote ya noti ambayo utakuwa umeiandika thamani ya pesa unazotaka zije katika hali ya kuvuta hizo pesa zije. Katika sanduku hilo, chini ya sanduku lako kwa ndani utatandika kitambaa cheupe, kisha na juu utafunika kwa kitambaa cheupe, ambapo katikati inakuwa lipo lile yai pamoja na ile pesa, ambapo chini kutakuwa kitambaa cheupe afu juu itafunikwa na kitambaa vyeupe. Kisha utakuwa umeandika thamani ya pesa kwanza unaohitaji. Utaiandika ile thamani ya pesa unaohitaji. Aidha mimi nahitaji milioni 1, nahitaji milioni 2, nahitaji milioni 5, nahitaji milioni 10 na kadhalika. Utaandika zile pesa unazotaka zije katika sanduku hilo. Chini ya sanduku ndio utaweka hiko kitambaa, utatandika kitambaa cheupe, kisha na juu utafunika kwa kitambaa cheupe. Kisha utaanza kusoma surati Jini mara 7 katika hiyo siku ya 7, na utasoma inna anzalnahu, utasoma inna anzalnahu mara 1000. Kisha funga sanduku lako, utakachokikuta ni siri yako. Kama kuna yoyote atakuwa yupo mwenye maswali insha Allah, au kuna yoyote yupo mwenye kutaka kuijua au kuifanya na kadhalika, au kufanyiwa shughuli hii insha Allah, kama nilivyoelekeza mwanzo. Lakini nakumbusha jambo moja, kuna masharti yake. Masharti yake, nakumbusha jambo moja, kuna masharti yake. Masharti yake yako hivi. Kabla sijakumbusha masharti yake, nakumbusha pia usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini usiache kubonyeza neno like ili uendelee kupata darasa zitakazoendelea. Masharti yake yako hivi: pesa hizo usizitumie kwa zinaa, usinunulie kilevi, kisha pesa hizo jitahidi kusaidia maskini insha Allah. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube, lakini usiache pia kubonyeza neno like. Swala hilo liko wazi la kuvuta pesa na ni jambo ambalo liko wazi la kawaida Assalamu alaikum.